Maxi azua balaa kambini Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi hivi sasa na kuna kichwa nafasi ipi amtumie staa mpya wa timu hiyo Mkongomani Maxi Mpia Nzengeli. Hiyo ni baada ya nyota huyo kuonyesha kiwango kikubwa katika mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Max alihusika katika ushindi wa bao 1-0 kwa kumpigia asisti mshambuliaji Mzambia Kennedy Musonda ambaye alifunga kiufundi kwa kumchambua kipa wa Chiefs. Gamondi katika mchezo huo alimtumia Max kucheza namba 10 licha ya kwamba mchezaji huyo amesajiliwa Yanga kama winga pembeni akitokea klabu ya Maniema FC ya Kongo. Mmoja wa mabosi wa Yanga kutoka benchi la ufundi la timu hiyo amesema kuwa Gamondi amefurahishwa na kiwango ambacho amekionyesha Maxi, huku akipata wakati mgumu wa nafasi ipi amtumie katika msimu ujao. Bosi huyo amesema kuwa star huyo amezua hofu ya wachezaji wanaocheza nafasi ya asilia ya kiungo ya ushambuliaji ya namba 10 ambayo inachezwa na Stephane Aziz Ki na Pacome ambaye mashabiki wa Yanga wanamsubiria kwa hamu kuona kiwango chake. Aliongeza kuwa pia mawinga wa timu hiyo Skudu Makudubela, Jesus Moloko na wengine wazawa Dennis Nkane, Faridi Musa na Crispin Ngushi wana hofu juu ya ubora wa Maxi ambaye yeye nafasi halisi anayocheza ni winga. Na nukuu kilichozungumzwa. Maxi ndiyo gumzo kambini ambaye ujio wake umezua presha kwa baadhi ya wachezaji kuingia hofu ya kupoteza nafasi ya kucheza katika kikosi chake cha kwanza cha msimu mpya. Kocha Gamondi ametangaza ushindani kwa kila mchezaji kuonyesha kiwango chake ili aingie katika kikosi cha kwanza, licha ya hadi hivi sasa baadhi ya wachezaji kuwa wameingia kikosini baada ya kuwaona katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Kocha huyo ameomba michezo mingine miwili ya kirafiki kwa ajili ya kuona ubora wa kila mchezaji wakati akiendelea kukipata kikosi chake cha kwanza atakachokitumia msimu ujao, alisema bosi huyo. Gamondi hivi sasa mara baada ya mchezo wa Kaizer Chiefs alipanga kucheza michezo mingine ya kirafiki kwa ajili ya kutoa nafasi ya wachezaji kushindania namba. Na nukuu kilichozungumzwa. Ninatoa nafasi kwa kila mchezaji kuonyesha kiwango chake katika michezo ya kirafiki wakati nikiendelea kukisuka kikosi cha kwanza nitakachokitumia msimu ujao. Hivyo ninataka kila mchezaji aonyeshe ubora wake, alisema Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na kucomment. Siri mpya ya Gamondi yafichuka Yanga. Wakati watu wakiwa wanawaza Yanga ya msimu ujao itakuwaje, basi fahamu kuwa kila kitu kimekamilika kwenye mipango ya kocha mpya Miguel Gamondi, raia wa Argentina, kuelekea msimu ujao. Gamondi ambaye amechukua mikoba ya kocha Nasreddine Nabi aliyeondoka baada ya mkataba wake kumalizika, hivyo Mwargentina huyo anakabiliwa na kazi kubwa ya kuhakikisha anafanya zaidi ya mawinga wa pembeni, kuhakikisha kuwa wanafunga mabao mengi ili kuacha kumtegemea mshambuliaji mmoja pekee katika kufunga mabao. Na nukuu maneno yake. Kocha mazoezini mara nyingi amekuwa akiwasisitiza wachezaji ambao wanacheza kuanzia namba 7, 8, 10 na 11 wawe na uwezo mkubwa wa kufunga na kutengeneza nafasi. Anataka msimu ujao kila mchezaji wa mbele afunge mabao ya kutosha ili kumfanya namba 9 asiwe na mzigo mkubwa pekee wa kufunga, ilisema taarifa hiyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.